Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Chapo TV? Bwana, tumelango uko safi kabisa, mambo nda freshi, mambo nda balabala kama kawaida. Bwana, ni siku nyingine tulivu kabisa, siku ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 11 katika mwaka 2022. Bwana, siku hii hapa ya leo kuna taarifa nzito kweli kweli, na hii ni taarifa moja kwa moja inatoka kwa wasimu wawili wa mziki huu hapa wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, hapa nitazungumzia timu nzima ya Konde Gang ikiongozwa na mkurugenzi wao ambaye ni Harmonize Konde Boy Bakhresa, lakini pia vile nitazungumzia na record label ile ya WCB chini ya kiongozi wake Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika watu hao wawili wa simu wa mziki huu hapa wa Bongo Flava katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, nikwambie tu kwamba Diamond ndiye mtu ambaye amekuza kipaji cha mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Tunafahamu kwamba mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa alikuwa na ndoto za kuwa mchezaji mkubwa wa soka katika nchi nzima ya Tanzania, lakini Diamond akaona kipaji kikubwa cha mziki katika upande mzima wa Konde Boy Harmonize na akaanza kumchukua na akawa ndiye mtu wa kwanza kabisa kusainiwa katika record label ile pale ya WCB miaka ile, nazungumzia miaka ile 2017. Lakini pia vile alikaa miaka miwili pale katika record label ile ya WCB na mtu mzima Konde Boy wakaweza kutarafiana ama kugombana na mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz, na mwaka 2019 akatimuliwa rasmi kabisa ama akaondoka rasmi kabisa mtu mzima Konde Boy katika record label ile pale ya WCB. Sasa safari ya mziki ya mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa ikaanzia hapo na mpaka hivi leo ana record label kubwa kweli kweli ambayo ina msanii ndani yake. Hiyo ndio historia fupi ya mtu mzima Konde Boy mpaka hivi leo kuwa ni mwanamuziki ambaye anachona vikali kabisa na mtu mzima Nasibu Abduli, ingawa alifundishwa muziki na huyo huyo mtu mzima Diamondplatnumz na njia zote za kufanya figisu na njia zote za kuwa mwanamuziki bora katika nchi nzima ya Tanzania. Sasa ni kwamba juzi tulikuwa tunafahamu kwamba juzi siku ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 10 tunafahamu kwamba WCB wali launch EP ya Mbosso mitaa ile ya Bahari Beach, na pia tunafahamu kwamba baada ya hapo walifanya party after party, nazungumzia nyumbani kwa Diamondplatnumz mitaa ile pale ya Mbezi Beach. Sasa ni kwamba tunafahamu kwamba Diamond bwana alialika wanawake tupu, yani kuna muda ulifika walikuwa na watu wote, watoto wa kiume na watoto wa kiume, ila kuna watoto wa kike, watoto wa kike na watoto wa kiume, lakini kuna muda ulifika Diamondplatnumz akaambia walinzi wake kwamba watoto wa kiume wote waweze kutoka, wabaki tu watoto wa kike. Sasa hapo ndipo swala lilipokuanzia, na swala hili ambalo limezungumza leo na swala hili ambalo limetokea leo ni jambo ambalo watu wengi wameshangaa kuliona katika mitandao ya kijamii. Bwana, kama unaweza kuona kwenye picha hapo, nimekuwekea picha na nitakuwekea video mbele uweze kuona Diamondplatnumz akiwa anafanya party katika mitaa ile ya nyumbani kwake akiwa na mwanamuziki ambaye inasemekana kwamba mwanamuziki huyo amefanyiwa promotion na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa. Namzungumzia hapa mwanadada yule ambaye ni kutoka kule Masaki, mtoto wa kiume akishua kwa kweli, namzungumzia Abigail Chams aliimba nyimbo na Harmonize inaitwa Leave Me Alone. Wana hii ni nyimbo ya kwanza ambayo ni kubwa kwa mwanadada huyu hapa ambaye ni Abigail Chams kutoka pale Masaki, na nyimbo ambayo imemtambulisha katika game la muziki wa Bongo Flava na kuinua kipaji chake kwa asilimia kubwa kabisa. Yaani watu wengi Abigail Chams wamemtambua kupitia nyimbo hii hapa ya Harmonize. Nyimbo inaitwa Leave Me Alone. Na nikuibie tu siri kwamba Abigail Chams alikuwa anafuatilia sana muziki wa Konde Boy na akawa anapenda sana jinsi Harmonize anavyofanya ngoma zake, na pia vile vile alikuwa akitamani kufanya collab na mtu mzima Konde Boy Harmonize Bakhresa katika mwaka 2022. Jambo hilo limefanikiwa, lakini vile vile ni ishara za wazi wazi kabisa kwamba yeye Abigail Chams anampenda mtu mzima Konde Boy Harmonize jinsi anavyofanya kazi zake za muziki. Sasa ni kwamba juzi siku ya tarehe 27 walifanya hiyo EP yao, waliweza kulaunch katika mitaa ile ya Bali Beach, lakini baada ya hapo kufanya after party mitaa ile pale ya Mbezi Beach kwa nyumbani kwa Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz.
Na kama nilivyokuambia hapo awali kwamba watoto wa kiume wote walifukuzwa wakabaki watoto wa kike katika pati hiyo tu. Sasa hapo ndipo mambo yalipoanzia na mambo yalipokuwa mengi kwelikweli katika nchi nzima ya Tanzania. Bwana, kama kuna picha hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba Abigail Chams yupo na mtu mzima Diamond Platnumz akiwa anamkatia miuno, yani niwazungumzia miuno ile ya uzazi. Watu wazima hapo mtakuwa mnanielewa, na wazungumzia miuno ile ya uzazi. Abigail Chams akiwa anakatia miuno kweli kweli, akiwa anamkatikia Diamond Platnumz, na Diamond Platnumz yuko vizuri kwa kweli, hajakaa nyuma nyuma, akashirikia kweli kiuno ya mwendo wa kusebena, mwendo wa kubambia kwa Abigail Chams. Sasa jambo hili bwana limewakera sana mashabiki wa timu nzima ile ya Konde Gang, wakiwa wanaamini kwamba Abigail Chams wamemuinua wao, yani wamemuinua wao katika level za muziki sasa hivi baada ya kufanya hit hiyo moja ya Leave Me Alone, basi kama amewatenga timu fulani ya Konde Gang na kuhamia katika upande mzima ule wa WCB, ama amekuwa haeleweki eleweki, mara tu yuko Konde Gang, mara alikuwa WCB, yani amekuwa ni mtu ambaye sio mwaminifu. Unaweza kumpa siri zako za Konde Gang akaanza kuzipeleka timu ile WCB, ama unaweza kumpa timu siri zako za WCB akazipeleka Konde Gang. Hivyo basi mashabiki wa Konde Gang wametoa maoni yao kwamba huyu dada Abigail Chams iwe mwanzo na mwisho kukanyaga nyumbani kwa Harmonize na kuja katika record label ile ya Konde Gang, sababu huyo aeleweki eleweki, mara leo yuko Konde Gang, mara leo yuko WCB. Aliposti video ikimuonesha wazi kabisa kwamba yupo kwa Harmonize katika upande wa Insta story yake. Sasa hata sasa hivi ukipita utakuta na hiyo picha yuko kwa Harmonize, lakini picha ya mbele ameposti akiwa anamkatikia miuno kabisa mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz siku ile ya tarehe 27 mwezi huu wa 10, na video hizo zimeweza kuvuja leo katika mitandao ya kijamii. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, yani Abigail Chams live akiwa anamkatikia miuno mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamond Platnumz, Simba huyu wa Tandale, na Simba huyu hakutaka kuonyesha unyonge, kama takiuli kiuno akawa na sebina naye ama akiwa na babia naye mtoto Abigail Chams, nalo imekuwa ikiwauma kweli kweli mashabiki wa timu nzima ile ya Konde Gang Music Worldwide inayopatikana mitaani pale ya Salasala. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, lakini kuna baadhi ya watu wamesema kwamba huyo ni mwanamuziki tu, anajaribu kutwist na anajaribu kuonyesha wazi kabisa kwamba yeye yuko fair na ana timu, yani yeye mwanamuziki yote katika nchi nzima Tanzania ni mshikaji wake, na pia vile vile anaanza kulol naye pamoja katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Hivyo basi kuna baadhi ya watu wamesema kwamba Abigail Chams sio mtu wa utimu, yeye ni mtu ambaye anapenda muziki mzuri na amekuwa ni mtu ambaye amekuwa akionyesha support kwa wanamuziki wote wa Tanzania, yani yeye hachagui wala abagui. Sasa dondosha comment yako tuambie, je, unavyoona kwa Abigail Chams ni sahihi anachokifanya ama sio sahihi? Leo yuko kwa WCB, leo yuko Konde Gang. Je, kuna chochote ambacho kukitoa katika timu nzima hizi moja na kupeleka katika upande mzima mwingine, ama kuna siri yote ambayo anataka kutoa katika upande mzima wa WCB na kupeleka Konde Gang, ama siri kutoka Konde Gang kupeleka WCB? Dondosha comment yako tuambie unatoa maoni gani, lakini pia vile vile nikukumbushe tu kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.